Muulizaji anasema misikiti mingi ina muhala mwa biashara, yani anakusudia maduka au milango ya maduka, na kipato kinakuwa kizuri. Je, pesa zinazopatikana inafaa kumzawadia imamu wa msikiti mara moja kwa mwaka? Na je, zinafaa kutumika kwa ajili ya futari katika mwezi wa Ramadhani? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, ikiwa msikiti umejitosheleza kwa mapato yake katika mahitajio yake yote na pakawa pana mabakio ya mapato hayo mingi, basi hapana neno ikiwa jamaat almasjid, yani wanahusika na msikiti huo kwa pamoja wamewafikiana kutumia sehemu ya mapato hayo kwa ajili ya kufuturisha wanaofunga katika mwezi wa Ramadhani. Ama kuhusiana na imamu, ikiwa wanakusudia kumpa ujira, basi kimsingi imamu kuchukua ujira kwa ajili ya kuswalisha haifai, kwa sababu hilo ni jambo la ibada, jambo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jambo la wajibu. Haimfalii mtu kuchukua ujira wa kidunia ndani yake. Lakini wenye ilmu wameruhusu ikiwa imamu atakuwa pamoja na kusalisha anasomesha, kwa mfano darsa za fiqhi au za tauhidi au hata za lugha ya Kiarabu, Qur'ani na mfano hayo, basi anaweza kupewa katika pato la msikiti kitu ambacho kitamsaidia kwa vile kajifunga na huo msikiti katika kufanya kazi hizo na amewacha shughuli zake nyinginezo. Kwa hiyo anapewa na yeye anuie kwamba hiyo ni badala ya kujifunga kwake hapo kwa kufanya mambo hayo na kuacha shughuli zake nyinginezo, sio kwa ajili ya ujira wa kusalisha. Vile vile anaweza kuingia imamu ambaye hakai pahala hapo, ikawa kila inapofika wakati wa sala yupo karibu na hana msikiti mwingine usali isipokuwa huo, lakini yeye anatoka mbali kwa ajili ya kujifunga na huo msikiti, anawacha shughuli zake kwa ajili ya kuja kuwasalisha watu, yeye anatoka mbali. Kwa hiyo vile vile akipewa, iwe nia yake ni kusaidiwa kwa vile anajifunga wakati wake kutumia kwa ajili ya kuja kusalisha hapo, wakati yeye halazimiki kuja hapo, anaweza kusali kule anakoishi, lakini amefunga safari kuja msikiti huo kwa sababu wanamhitajia watu hapo, hawana mtu mwingine mfano wa kuwasalisha. Kwa hivyo katika hali kama hii, yeye vile vile anaweza kuchukua kwa nia ya kwamba amejifunga na huo msikiti na kuacha shughuli zake, na hiyo ni kama badala yake, sio kwa nia ya kupokea ujira kwa ajili ya kusalisha. Wallahu a'lam.